Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ikhwani fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwani hakuna jambo lilokuwa bora na la muhimu katika maisha ya mwanadamu kama katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, ikiwa tupo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao amezaliwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah atujalie tuweze kuzuhuisha suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah na kumuomba vile vile atuongoze tuwe ni watu ambao kwamba ni watetezi wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, leo naomba tuwe pamoja katika hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba ma minkum illa nadima, hakuna yeyote kati yenu isipokuwa atajuta. Kila mmoja kati yetu atajuta, lakini katika majuto hayo yanatofautiana. Kuna majuto ya afadhali na kuna majuto ya patapotea kabisa, kwa sababu swala hili kila mwanadamu ni lazima atakutana nalo. Swala la kujuta, hakuna binadamu ambaye atakayeweza kuliepuka jambo hili. Kwa kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba akiwa ni mwema mtu atajuta siku ile wakati analipwa malipo yake siku ya Kiyama, kwamba natamani ningezidisha kutenda mema, natamani ningeongeza zaidi kutenda mema, kama yule swahaba ambaye tunasimuliwa kwamba ilikuwa kila wakati mauti anamkaribia, kwamba kila ya kuna kitu akikiona anazimia, afu anazinduka, kila akizinduka ana maneno kwamba alikuwa akiyasema, yalikuwa ni maneno ya majuto, lakini majuto ambayo kwamba baada ya kuona kuna faida kubwa mbele yake, lakini akasema kwamba vipi kama ningefanya kikubwa zaidi, vipi kwamba ningetoa ambacho kiko kamili zaidi, vipi ambao kwamba masafa ni marefu zaidi. Yani alimsaidia mtu, alimlisha mtu chakula nusu ya mkate ama kipande cha mkate, Akaonyeshwa malipo yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa sadaka ile ya mkate uliyoitoa, ile nusu ama kipande kile, malipo yako ni haya peponi. Bwana yule akasema kwamba natamani ule mkate ungekuwa ni mzima. Haya ni majuto. Kwa maana kwa kipande cha mkate nilichokitoa kumsaidia yule bwana mwenye njaa, leo Allah ananiwekea mimi nyumba katika pepo yake au malipo makubwa katika pepo yake. Vipi kama mkate ule ungekuwa ni mzima? Alijuta sahaba huyu, akasema natamani ingekuwa ni mpya. Bimaana kuna mtu alimpa nguo, lakini ilikuwa ni nguo tayari imekwisha kutumika. Alimsaidia mtu vazi la nguo, akaambiwa kwa malipo yale ama kwa matendo yale uliyoyatenda ya kumsaidia mtu vazi la nguo lile, ambayo nguo yenyewe ilikuwa ni kuukuu, si mpya kamwe, akaonyeshwa malipo yake. Alijuta sahaba yule, akasema vipi kama ile nguo ingekuwa ni mpya? Natamani nguo ile ingekuwa ni mpya. Bimaana malipo yangekuwa ni maradufu ya haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje, amenilipa ama amenionyesha leo. Kadhalika alijuta baada ya kuonyeshwa kipande cha safari, baada ya kwamba kuna kipofu akamwambia, naomba unishike mkono unipeleke msikitini nikaswali jamaa nyuma ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini hayakuwa masafa marefu. Kwa msaada huu wa kumshika mkono kipofu kumpeleka msikitini, alionyeshwa sahaba yule kwa kitendo kile, malipo yako ni haya katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema vipi ingekuwa ni masafa marefu? Ma minkum illa nadima ama sayandam, hakuna yeyote kati yetu sisi isipokuwa atajuta siku ya Kiyama. Akiwa ni mwema atajuta, kwa nini hakuzidisha wema? Kwa nini hakuongeza kwenye wema? Hakukithirisha kufanya matendo mazuri? Na kadhalika, akiwa ni muovu, kwa nini hakuacha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini hakuacha baada ya kuonyeshwa sasa, bwana, makazi yako wewe yatakuwa ni haya ambayo ni mabaya, kwamba atajuta kwamba laiti ningesikia. Ndio pale sasa, ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima. Majuto haya yanakuja kujuta wakati bado hayafai. La yanfa'u nadam inda wuqu'i niqam, majuto hayatoweza kusaidia chochote muda wa kwamba tayari adhabu imeshatokea tayari. Ndugu zanguni, kama tulivyoanza na hadithi ama na kisa cha sahaba huyu, tukiangalia ni matendo mazuri aliyafanya, yameoana, yametangulizana matatu matendo haya, lakini yote alionyeshwa malipo yake na aliingiza majuto kwenye nafsi yake kwamba alitamani akithirishe. Usitosheke na ibada ya swala peke yake ya faradhi tu, huna hata baadia wala kablia, huna hata tahiyatul masjidi, huna adhkari zozote unazofanya baada ya swala. Wewe ndio wa mwanzo kutoka msikitini na ndio wa mwisho kuingia, mani wa mwisho kuingia msikitini, kisha unakuwa ndio wa mwanzo kutoka msikitini. Yani hata zile tasbihi ambazo zimethibiti kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile adhkar, huna muda wewe wa kuzitumia, huna muda wa kuzitenda. Hujui ni kitu gani ndugu yangu kitakukurubisha kupata fadhila na faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote kati yetu isipokuwa atajuta siku ya Kiyama. Nenda kajute kwa Allah, unacho kitu cha kukufanya angalau kuna afadhali na rehema za Allah umezipata. Juta, lakini kuna kitu kwenye mikono umekitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yanfa'u nadam inda wuqu'i niqam, majuto yako hayatosaidia, machozi yako hayatosaidia wakati tayari umeshaingia kwenye tukio ambalo ni la adhabu. Tunamwomba Allah tunusuru na tusalimishe na adhabu zake. Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, kama ambavyo tumekusudia kuzungumza kukumbushana hili, kuna machozi ya aina tatu. Kuna machozi ya aina tatu. Inawezekana kuna watu watatu wote wanalia ama wote wamelia, lakini katika kilio chao kila mmoja ana kilio chake tofauti na mwingine. Machozi ikiwa yamegawanyika sehemu tatu, kuna machozi kwanza ya furaha. Waweza muona mtu alia, lakini kilio kile ikawa ni kilio cha furaha. Kama hakija kutokea, waulize ambao wamekutwa na furaha, anaweza mtu akatoa kilio akaanza kulia, lakini si kwamba analia kwa uchungu, bali analia kwa furaha. Tumwangalie Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu arda, yalimtoka machozi wakati alipoambia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusuhubiana naye, kukubaliwa ile ombi lake kwamba ahame na Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Sayyidina Abubakar machozi yalimtoka kwa furaha, mimi ndio ambaye nimechaguliwa ama nimekubaliwa kusuhubiana na Mtume. Alitokwa na machozi ya furaha, ni machozi yale yale, lakini alikuwa ni machozi ya furaha. Tukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokwa na machozi wakati amekufa mwanawe, kijana wake, kama sikosani Ibrahim. Alizungumza maneno Mtume. Haya ni machozi ya huzuni. Ya Abubakar alikuwa ni ya furaha, lakini ya Mtume alikuwa ni ya huzuni, pale aliposema kwamba alqalbu yahzan wal ain tadma, moyo una huzuni lakini macho yanatoka machozi. Akasema kwamba hatuwezi kuongea chochote ama kusema chochote ila ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufarikiana na wewe Ibrahimu kwetu si umetuacha kuwa na huzuni katika nyoyo zetu. Kwa hiyo kuna machozi waweza ukalia, lakini kuna machozi yakawa ni ya furaha, huyu alia, mwingine akalia machozi yale yale, lakini akawa ni ya machozi ya huzuni, kwa kukosa jambo lake, kwa kumkosa kipenzi chake, kwa kumkosa mtu ambaye ana thamani zaidi kwake yeye, ama kukosa jambo lolote ambalo kwamba amelikosa, akalia kilio cha huzuni. Kadhalika haya ni machozi ya aina mbili tofauti. Ama machozi ya aina ya tatu ni machozi ya majuto. Haya ndiyo yale ya laitani, ya laitani, ya laitani, I wish ningefanya kadhaa, natamani ningefanya kadhaa, natamani ningefanya kadhaa. Haihata haihata lima tuadun, haihata haihata qudhiya al-amru, tayari muda hakuna tena. Yote haya ni machozi, lakini huyo anayetoa machozi wa kwanza ni kwa sababu ya furaha, kwa kusuhubiana na nani? Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa pili katoka na machozi, ni yale yale machozi, lakini machozi yake nini? Ni ya huzuni. Watatu wanatokwa na machozi, lakini kadhalika machozi hayo hayo ni machozi ya majuto. La yanfa'u nadam inda wuqu'i niqam, majuto hayatosaidia kitu muda wa kwamba tayari maangamivu yameshakaribia, yameshatokea. Ndugu zanguni, machozi haya ya tatu tukimwangalia ama tukiwaangalia watoto wawili wa Nabiullahi Adamu alayhi salatu wasalam, watoto wake wawili Habil na Qabil. Allah ameturekodia kwenye Qur'an, anasema fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Kuna vitu vilitokea kati ya watoto wawili wa Nabii Adam, maswala ya kimapenzi, kwamba nataka nimuue huyu, huyu nataka nimuue huyu, hivyo ni kisa ambacho kuna mambo yamepita nyuma, lakini pointi ni hapa kwenye kujuta. Fatawwa'at lahu nafsu, nafsi ya mtoto mmoja wapo mtoto wa Nabii Adam ambaye ni Kabil ama ni Habil, kati ya mmoja wapo, nafsi ikamshawishi, nafsi ikamtuma amuue ndugu yake, na akatekeleza kifakatala akhihi, akamuua ndugu yake. Alivyomuua, fakatalahu, alivyomuua ndugu yake, fa asbaha min alkhasirin, akawa ni miongoni waliopata hasara. Na si hivyo tu, baada ya kwamba kuna hali imepita kwa muda mrefu, anahangaika na mwili wa mdogo wake kwenye mabega, hajui ampeleke wapi mdogo wake ama ndugu yake. Allah akamuonea huruma, tunaita kwamba alimuonea huruma, maana tayari mwili ushaanza kumharibikia, anatembea nao ni mzoga tayari, akaingiwa na majuto. Qala, akasema baada, kabla hapo kwamba Mwenyezi Mungu fabaatha Allahu al-ghurab, Allah aliwatuma kunguru wawili kwenda kupigana mbele yake. Mmoja akamuua ndugu yake kunguru. Baada ya hapo kunguru hakufanya ajizi, chap chap akachimba shimo akamfukia mwenzake aliyemuua, kunguru mwingine mzima akaondoka kaenda zake. Yule bwana alisemaje? Ya wailata, Ole wangu mimi, ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa mimi kuwa mfano wa kunguru, yani kunguru amenishinda. Fauwari sawata akhi, ili kuuhifadhi, kuuficha, kuuweka sehemu inayohusika mwili wa maiti ya ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akawa ni miongoni mwa wenye kujuta, akapambaukiwa miongoni mwa wenye kujuta. Lakini majuto haya je, yalimsaidia kitu? Jibu ni kwamba hapana. La yanfa'u nadam inda wuqu'i niqam, majuto hayatokusaidia wakati adhabu imeishafika tayari. Ndugu yangu Muislamu, unapoteza nguvu nyingi sana. Kuna watu tutajuta sana siku ya Kiyama, huenda tumepoteza nguvu nyingi ambazo si nguvu za kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima mtu huyu atajuta. Leo hata kama kuna mtu ambaye kwamba ni mgonjwa yupo kitandani kwa maradhi mabaya, Mungu atunza tuhifadhi ya zinaa, huenda kwa njia zinaa au njia tofauti na hilo, katumia nguvu kwamba yeye hakuna sketi ikatishe mbele yake, lazima sketi hiyo apite nayo. Kaambukizwa maradhi, kaangukia kwenye maradhi. Fa asbaha minan nadimina idha kana fi sariri, akiwa kitandani anaugua, atakuwa anajuta kwamba laiti mimi ningejua nisingekuwa kufanya moja mbili tatu. Na ndio maana Mtume akasema hakuna yeyote kati yenu ila atajuta siku ya Kiyama. Ndugu zanguni, katika majuto ya kwenda kujuta siku ya Kiyama ni mtu ambaye kwamba amekwisha kuonyeshwa sehemu yake ya kheri, kama angedumu kwenye kheri, lakini atajuta kwa nini hakuzisha. Tulizungumza mwanzo kwamba tuna swali, huenda swala za dhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Kuna swala ambazo zinakablia, zina sunna kabla ya swala hizo, unaweza mtu zina baadia swala hizo, unaweza mtu. Vipi uwe ndio wa mwisho kuingia msikitini kisha unakuwa ni wa kwanza kutoka? Hata tasbihi zile adhkari pia kuleta, wewe huna muda, uko bize na maisha yako, uko bize na fikira zako, utapambaukiwa hali ya kuwa ni mwenye kujuta siku ya Kiyama. Kumtaja Allah unashindwa. Sunna baada ya swala ya dhuhuri, mtu assalamu alaikum warahmatullahi, tayari yuko mlangoni, yuko nje, ameshaenda zake. Baada ya magharibi kuna baadia, unaswali. Baada ya isha kuna baadia, kabla alfajiri kuna kablia. Hizi zote mtu hana habari nazo. Yeye atavizia imamu anaswali, ngoja asikilizia sura hii amehifadhi, basi anafikia sehemu akijua hapa sio muda, anakwenda kurukuu, ndio ndo anakimbia anakwenda kuswali, ima apite na rakaa moja au rakaa mbili. Sasa unapoonyeshwa siku ya Kiyama kwamba lau kama tunavyoambia na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu atakapopima matendo yake siku ya Kiyama yale ya faradhi, ikaonekana matendo yale kuna mapungufu, hayajakamilika, huenda kwa matendo, huenda kuna kitu kiliingia kwenye nafsi yako, kuna jambo ulilifanya, ikawa amali zako zile za faradhi zina mapungufu. Allah atawaambia malaika siku ya Kiyama, hebu angalieni kwa mja wangu huyu, je, kuna chochote katika sunna alizokuwa akizifanya? Haya ndugu yangu, huna sunna hata moja wewe, huna baadia, huna tahiyatul masjidi, huna kablia, huna tasbih subhanallah, huna tasbih alhamdulillah, huna tasbih Allahu akbar. Wewe ni rakaa zako tatu tatu za faradhi, ni rakaa mbili mbili, ni rakaa nne nne. Ukimaliza ndio wa kwanza kutoka kwenda msikitini. Haya ndio unatakiwa sasa kwenye sunna, katumwa malaika atizame katika sunna zako zichukuliwe zikajalizwe kwenye faradhi yako, angalau mizani ile iwe vizuri kidogo. Huna. La yanfa'u nadamu inda wuqu'i niqam, majuto yako hayatakusaidia wakati tayari upo ndani ya adhabu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe na tujalie tuwe ni watu ambao kwamba wenye kuchunga nyakati na harakati. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia binti yake Fatima radhiallahu anha wa ardhaha, ya Fatima i'mali, e Fatma mwanangu, ni mwanawe kipenzi ambaye alimwacha ulimwenguni huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia tenda matendo, bimaana matendo anayoyaridhia Allah. I'mali Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, mimi sitoweza kunufaisha kukusaidia chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ukacha ukasema kwa sababu mimi baba ni mtume, baba ni shekhe, baba ni tajiri, baba ana mali, baba kuna imali. Tenda matendo. Fa inni, mtume anamwambia hakika mimi la ughni anki min Allahi shay'a, sitoweza kunufaisha na chochote katika matendo uliyotenda. Hadithi hii inatufundisha nini ndugu zanguni? Yuwadhihu anna kulla insanin mas'ulun an amalihi, inatuwekea kwamba kila binadamu atakwenda kuulizwa kutokana na matendo yake aliyoyatenda. Ukifika mbele ya Allah utaulizwa matendo uliyoyatenda. Wala yanfa'u al-insanu qurbuhu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wala mtu hayatomnufaisha ule ukaribu wake kwamba tu kwamba kwa sababu ana nasaba na mtume sallallahu alaihi wasallam alafu hakutenda matendo, pepo ya hivyo hakuna ndugu zanguni. Au mtu akashindwa kutenda matendo kwa sababu tu ana nasaba na shekhe fulani, akashindwa kutenda matendo kwa sababu tu ana mtu ana wadhifa fulani, akashindwa kutenda matendo kwa sababu eti tu ana nafasi fulani. Kwa Allah hakuna fursa hiyo. Imali aliambiwa Fatima, tenda matendo, kwa sababu matendo unayoyatenda ndiyo ambayo yatakwenda kunufaisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwamba wala yanfa'u al-insanu qurbuhu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam au ayu shakhsin, au kawa na ukaribu na mtu yeyote yule, idha lam ya'mal saliha, kama ikiwa hukutenda mema, ndugu yangu, utajuta siku ya Kiyama. Utajuta kwa adhabu ukiona iko mbele yako, na utajuta kama ulikuwa ni mwema, kwa nini hukuzilisha katika matendo yako yaliyokuwa mema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe na atuepushie tusiwe miongoni mwa watu ambao kwamba watajuta siku ya Kiyama. Kama tutakwenda kujuta siku ya Kiyama, basi tukajute angalau tunacho kitu. Kuna wenzetu ambao wameijua dunia na wakaitambua akhira, mtu akatenda matendo kama vile ataishi duniani miaka nenda miaka rudi, lakini ghafla Allah alikatisha tamaa ya maisha. Na kuna wenzetu ambao kwamba labda walijua hawataondoka kabisa ama wataishi milele, ameondoka hakufanya chochote katika dunia yake, kwa maana hakuna cha kwenda kumsaidia. Wewe umetanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe utatanguliza nini ili usiwe ni miongoni mwa watakaojuta kwa kukosa moja kwa moja, angalau ukajute unacho kitu cha kujitetea, unacho kitu cha kukuliwaza, unacho kitu Allah anasema huyu amefanya kadiri nilivyomwezesha. Ndugu zanguni, tutumieni fursa zetu, tutumieni nyakati zetu. Majuto hayatokuja kusaidia baada ya kuwa tumeshaingia katika adhabu. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tumuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyid sanad. Usikum ibadallahi wa nasi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ayyid al islam wal muslimin wa a'li bi fadlika al kalimata al haqqi wad din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrik wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha albalada mina mutma'inna wa aminna fi awtanina wa la taftina warfa maqtaka wa ghadabaka anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arzuqna umran tawilan wa amalan salihan. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna alqalil Wasamihna bilkathir wala tuakhidhna bitaqsir ya ni'ma almaula wa ya ni'ma an-nasir ghufranaka rabbana wa ilayka almasir wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim wa sallallahu nabina Muhammadin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.